Poko nje. Hai, mpenzi mtazamaji wa KTV, nikwambie niko Mboko ambapo siku ya leo nakuja kuonyesha bonge la mjengo ambalo liko hapa. Kama unavyoona, nyumba kubwa sana ambalo liko hapa ni guest ambayo inaitwa Regina Guest. Twende ndani mpenzi mtazamaji, ili ujue ni kipi ambacho kiko humu ndani, sifa gani ambazo ziko humu ndani kwenye ile guest. Kama unavyoona mjengo gisi ulivyo ni mkubwa, ni mkubwa sana mpenzi mtazamaji. Tuingie ndani ili tujue ni nani ambaye tutakutana naye kwa mara ya kwanza. Pia kama unavyoona, kwanza ingawa nafanyiwa usafi. Ni asubuhi, jambo. Tunamtafuta Gérard. Tamkuta mo. Safi. Odi. Wow. Jambo.
Jambo jambo, habari?
Salama sasa hizi.
Karibu karibu kabisa, salama.
Sisi ni wateja.
Oh, okay, karibu kabisa, karibu karibu sana.
Jamani, sisi tunakuja kutafuta na tunatoka mbali sana, tunakuja hapa kwa sababu ya kutafuta nafasi ya kulala.
Ndio, ndio. Ah, karibu karibu, niko na mashamba, niko na shamba mingi sana. Mengi kabisa eh.
Yeah, tunataka tuone baadhi ya zimoja ili tufurahie chumba ambacho tutaingia ndani.
Furahia shamba kwa chumba tofauti kabisa, tuko na chumba tofauti, tuko na chumba umwe mwa hii hoteli yote guest house, niko na chumba umwe 20, 27, lakini nitabaonesha yenye iko
Safi sana. Wow, pazuri. Mimi nataka twende huko. Oh, muje.
humu wateja
Au. Wow. Hey. Chumba hiki kitanda kizuri kikubwa. Vipi niambie, kunika watu watatu nini tunaweza tukalala?
hata ine kabisa, mnalala mzuri sana, furahia wewe peke ine hawa tunaruhusiwa watu wawili tu, lakini kitanda tunaifaa kwa mtu mmoja, lakini upendelea mnalala watu wawili.
Inaruhusiwa? Okay, basi tazame vyumba vingine.
Tuko na
Maana hiki sijafurahia sana, labda kuna kingine zaidi ya hiki.
utafurahia na utafurahia sana, tunalipa chini na yulu, utafurahia sana, utapenda sana na utapendelea utatoka kwa.
Sasa tuongee kwanza kidogo. Tuna chakula
Chakula tuko na chakula yoyote humo, chakula yoyote kuko, tuko na restaurant ukipenda chakula yoyote manake yote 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 unapendelea, bugali sombe, bugali maragi, nyama, kila kitu yoyote, saucisse, make vyote vyote vya kino nani
na mawali maragi. Twende. Hiki chumba je?
singio.
Wow, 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 wow. See. Hey. Viwili tofauti kabisa. Kile kia huko kiko juu sana. Ndio maana nilikwambia nataka kuzunguka vyumba vyote. Maana kile kia huko kiko juu sana. Alafu hiki kidogo kinaweza kukaa kimenifaa.
Ile mwenye anapendelea ya juu na anapenda kuko mtu anapenda kulala kunani, mteja anapenda kulala kunani kitanda ya chini na mteja mwenye anapenda kulala kitanda ya juu. Maana wateja wote ndio maana kila mtu maana guu iko tofauti. Wewe unapenda guu yako ya nyama na mwingine anapenda ndagala na mwingine anapenda sombe, kila mtu anapenda guu yake. Na ndio kisi hii guest house iko na kila kitanda tofauti. Wewe utapenda hii na tunakuingiza kwenye unataka.
Okay, tuangalie bafu pia. Wow.
Tuko na baignoire na tuko na WC. Kila chumba iko na kila chumba iko na WC. Iko na WC. Tuko na baignoire na tuko na douche. Na ukiangalia mzuri kama mai yote
Sasa mbona haitoki?
mai haitoki juu ya nini mpaka nifungule vanne kule. Kama mteja iko kushamba ndio mimi naendaka, kama taingia mwicho nani shamba fulani ndio mimi naingia sasa ku nani ku vanne, mimi nafungula vanne ndio mimi nampatia nani. Na kama kuna mteja kushamba mimi nafungaka vanne.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, ni moja kati ya chumba ambacho tuko tunatizama, inaitwa Guest Regina. Kama unavyoona, mimi ni mteja nakuja kwa sababu ya kuja kutembea. Maskini ya Mungu, nakutana na bonge la chumba, bonge za chumba. Yaani kama unataka usingizi mnono utasinzia pasipo kukumbuka kama asubuhi imefika. Tembelea Guest Regina ili ukutanane na wahusika wakwambie ni kipi ambacho na ni chumba aina gani ambao unataka kulala ndani, unataka kusinzia usingizi aina gani, kutanana na wahusika. Tuendelee na kuangalia machumba.
Unazihesabu kabisa.
Tunaenda wapi tena?
Naenda kuonyesha ngine chumba.
Bwana, ziko nyingi mpaka naanza kuhisi kuchoka choka.
Chumba 27. Niko na chumba 27 na kuonyesha. Machumba zinaonyesha kama wateja biko ndani.
Wow, wow, wow. Oh my God. Hey! Aise nitalala kwanza kidogo. Hey! Ule kitanda kikubwa. Hey! Sasa mimi nashangaa. Kule tumeona kidogo kwa hiki. Alafu huko katika chumba nyingine tumeona kidogo zaidi. Hiki sasa kinakuwa kikubwa sana.
Si ndio nilikuwa nakwambia kama kila nani lulimi manake example napata kila lulimi iko na saveur yake. Uko na goût, unapenda goût ya ndagala, ya sombe na ya nyama. Hii chumba manake mteja kikuya tunamfungulia machumba anaangalia, hii mimi napenda hii ni dunde dunde na natunda tunda na nanepa nepa.
Eh bwana, acha nikwambie. Hawachagui wazee, watoto, vijana, sijui wa ambao tunalia mgongo inaniuma jamani, sitaki kutembelea Mboko kwa sababu wala machumba vibovu. No, jamani, ona kitanda. Ukiwa mzee unalala usingizi mnono. Pia hata ukiwa na mtoto, pia mtoto hatasumbuka sana kwa kusinzia, maana unavyoona chumba gisi vilivyo, kwanza vinatulia. Ni chumba ambavyo vya kisasa kama unavyoona. Niseme tu Regina Guest wanajitahidi sana kabisa. Mmoja kati ya magesti ambazo ziko hapa Mboko ambazo tokea naanza kutembea ni guest ya kwanza nakutana nayo, iko tofauti kabisa na guest nyingine. Vipi, kuna chumba zingine zaidi ya hizi?
Kuna chumba nyingi sana, lakini nikibatembeza machumba fulani tutaweza panda huku yulu na nibatembeze machumba.
Basi twende.
Hii guest house maana yake ni ya Fizi yote, na ukiingia humo kila chambre iko na douche na WC na baignoire, kila chambre, na tuko na chumba 27.
Yaani unataka ngoja kwanza.
Na
Unataka kuniambia sio tu hapa Mboko, yani Fizi nzima ndo guest ya kwanza.
Fizi muzima.
Au tu uko unatuambia kwa sababu tubaki hapa?
Fizi muzima. Na ukiingia humo unasema kama mimi nalala siku moja siku mbili, lakini utazisabu nalala miezi mitano minane.
Uongo.
Na mimi napenda niwapendelea niwaonyeshe huku yule, niwaoneshe ingine machumba. Unaona hivi miguu unaanza kuniluma.
Sawa ndo.
Kupanda juu ya nini? Niko na chumba 20 na ningali naonyesha chumba kama ni tano na miguu iko na wateja viko mingi sana wenye wanapendelea hii nani.
Bwana. Hebu ngoja kwanza. Unajua huku wow, panaonekana pazuri. Ila tunapumzika kwanza kidogo, alafu baadaye tutaendelea kutazama. Maana naona panachosha, ngazi zenyewe tu haziishi.
Mutatembea na mutachoka, tupumzike, tukule, tukunye, lakini mutapanda tena kwa kuvisite yetu, kuvisite hii guest house ya kwanza mu Fizi yetu yote. Ni guest house inaitiwa kujina ya Regina.
Kidogo tushuke alafu tuzungumze kwanza kidogo mimi na maana naona huku kuna panda sana. Hey! Unajua nini? Yaani hapa kwani unapapenda mno. Napenda sana. Kwanza tuambie kuhusiana na kuna wale ambao wanakuwa wanatoka mbali sana kwa sababu mtandao unasumbua sana huku kwetu. Vipi nyinyi hamna hiyo mambo ya kisasa sasa ambayo?
She tuna mtandao yote hapa hivi yenye she tunajitahidi bosi wetu jeune garçon, kuna gisi nikwambia kama mimi mkubwa kwake, lakini yeye ni jeune, jeune, jeune kabisa, trop jeune, 27 ans, ni jeune garçon kabisa.
Tuko mtandao, tuko na wifi, tuko na manake una chati kwa bure, kwa bure, kwa bure.
Yaani hata sasa hivi
Na hapa hivi kwa sasa hivi alileta ingine manani ma appareil yenye atainstalle kila chumba yenye huko unalala kwa saa hii na sekili yako kisi tuko hapa, na kila chumba itakuwa na écran plat. Itakuwa na écran plat ya 42 pouces. Utangoya kwa kwenda kwingine chumba wala kwa kwenda nje kwa kuangalia mache wala kwa kuangalia video wala kwa kuangalia kila kitu, we kuchumba yako ndio kwa bakia. C'est pourquoi nikwambia kama kwa mwanzo kisi tulikuwa nazunguka kwa mwanzo, kama wewe ulikuwa na nia ya kulala siku moja siku mbili, utalala siku miezi miezi na baada kusabu na utatoka nje.
nitafanya mwezi. Kwanza tumalize mwisho mwisho, niko Marekani, nipo South Africa, niko wapi, nataka chumba kwa kuwa hapa. Naweza nikafanya aje kwa sababu ya kutangulia kulipa chumba kabla sijafika?
Uko Marekani, uko fasi ingine, hata na yeye mbele ya kukuya na contact, manake contact yetu ya kampuni inakuwaka ni 097 42 66 940, njo ya WhatsApp yangu. Ya gérant ya direct iko 081 07 33 544. Ndio contact, uko nje uko wapi utapata. Na ya bose anatafuta kunitumia ya na ndio wanasema kama ingine yabo ya kizungu kizungu, kama ni email, kama email monte email tuko, parce que tuko na ingénieur hapa anatoka Kinshasa, iko na monte kila kitu hapa, na ndio atatia ile ya email bientôt hapa mtapata ya email yote.
Kimarekani. Email.
Tuko na nani na ingénieur atoka Kinshasa na pia kunituma ya Moise, anamaizia kuista Kinshasa, na ndio kwa nafanya installation.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa KTV, jamani, nipo Marekani, niko South Africa, nipo Australia. Unataka usingizi mnono, kusinzia pasipo kujisumbua, pasipo kusumbuka. Jamani, piga namba hizo ambazo umepewa hapa, Guest House Regina. Kama unavyoona kila kitu kia tofauti. Unapenda kuchati sana, pia kuko wifi, unapenda kutumia simu sana, kila kitu utakikuta humu. Nikwambie tu pale ambapo ulipo, anza piga simu kabla ili vyumba usikose. Nikukumbushe tu Kibenge TV nzima tuko hapa kwa sababu ya kuja kushuhudia hiki ambacho tulichokiona mimi na wewe. Mimi na wewe hapo baadaye tena tukumbukane. Bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.